Watu wanamshuhudia Waukae Mzaramo akiwa anapiga picha na mashabiki wake hapa visiwani Zanzibar, na hii ni baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya JKU katika uwanja wa Amani. Waukae na wanaye wako hapa wanakula vitu. Mambo hayo. Mtu na mashabiki zake, kuna Simba alafu kuna Mzaramo. Mbona kama unatafuta mwenyewe mashabiki sasa?
Huyu mwana Simba mwenzetu siku nyingi anaitwa Ana Peri. Ametoka Dar. Kaja yuko na huyu ndugu yetu huyu dada yake. Sikuamini ndo nimemuona hapa.
Dada yake.
Lakini huyu ni yuko muda mrefu sana. Wakati ule wekundu wa Terminal tunasafiri zamani miaka karibuni 13, 12, 15. Huyu tuko naye huyu. Wakati kule. Kwa hiyo leo nimemuona hapa sana kabisa.
Tuambie Waukae, mmepata ushindi na performance ya namna gani kwenu? Ushindi mzuri, magoli 3-1 kwenye mwanzo mzuri wa michuano ya Mapinduzi sio haba. Kwenu kama mashabiki namna gani mnajivunia mlichokiona leo?
Tulitaraji, unajua leo tumecheza kama na marehemu mtarajiwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama waosha maiti. Kwa hiyo maiti ilikuwa wakati mwingine inapiga chafya, inajipapatua. Kwa hiyo ugumu lazima uone. Lakini pale pale kuna wachezaji walikuwa wanaona, si wanamuona Saleh kasajiliwa, wanaona ile sio ndondokela na mimi nijipapatue kufa na kupona, naweza kupata nani. Ndio maana hata yule alofunga alifurahi kama kashinda ligi kuu.
Bwana, dirisha bado liko wazi.
Kama kwenye klabu bingwa alafu akafunga. Ina maana tulikuwa tunacheza na timu ambayo ilikuwa inajipapatua kutoka kwenye ufu kuja sasa kwenye kijana. Na kaa unavyojua mwandazi achagui sinia. Unachagua yoyote tu unagawa. Na jeneza alibebwi na mtu mmoja. Na walimu weupe wa mashehe. Shehe achagui pilau. Ndio ilikuwa leo sasa ilipigwa hapa. Kipindi cha kwanza dakika 20 baada ya kupata na lile goli moja, ilipigwa biriani ya maana, maua yalikuwa yanamwagwa. Watu wale watoto wakasema haiwezekani, wakaja kwa nguvu. Baada ya kuja kwa nguvu wakanani, walivyopata lile moja wakaanza kuona kuwa wanaweza. Walivyorudi ndani, kocha Benchika akasema hebu wewe tusubiri, wewe tusubiri, wewe tusubiri, nyie sasa twendeni tukafanye haya ninayoyataka mimi. Hazikusalia dakika nyingi, wametaga. Watu walikuwa wanashangilia wengi, wanajua kwamba ndo Simba hiyo ina. Hapana, tuna dhamira ya kuchukua hichi kikombe.
Hivi
Na Benchika anakitaka kile. Si unajua tunacho kwenye vikombe kimoja tayari ninacho kapuni kwangu. Nimeweka kabatini.
Ngao.
Unakijua eh?
Nakijua.
Ngao hiyo. Si tumegombea wengi au alikuwa mmoja?
Mlikuwa wengi, mlikuwa sita wale wanne.
Ehe, kile cha ligi bado mwendo uko mrefu, sio? Hata mzunguko wa kwanza hujaisha. Lakini hichi cha maji chumvi tunakitaji. Alafu sisi hichi cha maji chumvi ndio chenyewe.
Mmechukua cha maji baridi na maji chumvi
Yes, hiki cha mama Kizimkazi apewe maua yake. Nikiwa ninasema mama Kizimkazi unasema mpeni maua yake. Bwana mama Kizimkazi.
Mpeni maua yake.
Umeona ana baya.
Mama.
Nchi imenyooka namna hii. Soka linakwenda. Ukimwangalia leo Karia, watu wanasema akae huyu huyu miaka yote, jinsi anavoliongoza ili soka na kabineti yake yote, lakini mama anavomsupport. Lakini ukija waziri mkuu Kassim Majaliwa, watu hawamjui, alikuwa mwanasoka yule. Lakini ukija huyu Damas Ndumbaro tena alikuwa anaupiga mwingi yule shule. Astaghfirullah, alikuwa anaupiga mwingi kweli kweli. Kuna rafiki yangu mmoja Albert Wanyika yuko kule nani kule Namungo kule Ruangwa. Yupo. Aliwahi kumuona wakati Kassim Majaliwa anapiga soka. Anakwambia yule alikuwa akichukua midfield pale, alikuwa anapiga sana pasi.
Mzaramo, tuambie, umemshuhudia kwa mara ya kwanza, hakuchukua hata dakika 2, sijui kama zimefika.
Piga sana pasi.
Karabaka akampima kipa kama kubwa hiyo.
Mwanzie na jina lake, lakini mimi nikamwita Abdul Saleh Karabaka. Hii Abdul nimempamie leo ili kulinogesha lile jina lake na yale aliyoyafanya.
Abdul si jina lako pia?
Ukimwangalia sasa, sasa si ndo kaingia kwenye mapenzi ya moyo wangu. Kwanza ukimwangalia anatukumbusha Shiza Ramadhani Kishuya, asimu wa watu. Akigusa tachi kaiachia katafuta chumba. Akigusa, yani usiniguse. Ukija wewe nichezee rafu. Lakini akipata pazuri anatiririka kama kishada. Ana mpira wa kasi na nini. Leo kafanya yake. Lakini umemuona Mohamed Musa assist mbili za kwake. Moja ilikuwa imekwenda ikapigwa, lakini ile moja umeona ka process yeye pembeni ikapigwa ndani Goli ile moja kakaa kamwangalia uko wapi Abdul Saleh Karabaka yule pale, akamwekea pale, lakini bado alikuwa anawawekea tena kinaonana. Sasa wale wachezaji wote sasa huku unaokuja ufundi wa Benchika utaonekana huku, anakuja kuwachua hapa. Kwa hiyo mambo yatakuja.
Yaani anakuja kutengeneza sasa kikosi chake.
Ndio maana akasema sitaki yoyote aende likizo, wote nawataka huku.
Kama hujaitwa AFCON twende
Hichi kikombe cha maji chumvi na kihitaji. Kwa hiyo mambo lazima yawe mazuri.
moja kwa moja. Kwa namna ambavyo mmekamilisha usajili huu wa bwana mdogo Karabaka, inaonyesha kwamba Simba ipo kwenye ule mwenendo wake wa kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi nzuri kwenye kikosi, lakini wanaonyesha walichokuwa nacho.
Simba ndio chuo cha soka. Kijana yoyote unamuona kwamba anaweza kufanya vizuri lazima apenye. Alafu Simba sio kama wale wenzetu mabwakubwaku. Wakitaka kumsajili mtu unajua, sijui mara Costi kamtaka, sijui Simba kamtaka, iende sana.
Wanasema wao
Kwani si umeona hata usajili wa yule aloletwa pale na membari ya Sheikh Pozeo? Si umeona? Si wali ya Sheikh Pozeo katiwa kakunjwa mule kama maiti, akabebwa juu juu kama yuko kwenye jeneza, akaletwa pale.
kaletwa na membari, kabebwa kwenye membari.
Wenyewe ukiwauliza wanakwambia ubunifu. Wanakwambia ubunifu.
Ndio. Wewe umeonaje? Sisi tumeona ubunifu, wewe umeonaje MZARAMO?
Wamezoea kwa wao. Unajua sisi tukifanya mambo yanakuwa makubwa. Kama unaona yule nani Ahmed Ali aliwahi kuingia na ngamia, lakini nani unakumbuka wao waliyefanya, walimleta msanii mmoja Konde Boy, alishuka na kamba akataka kuvunjika kiuno pale. Unakumbuka? Alafu unakumbuka mwananchi mmoja walimuingiza msanii mmoja anaitwa Nandi na banda la Tigo Pesa. Wakamuingiza mjomba Cholage, yani huyu Ashura Cheupe, wanamwagia maua kama mwali. Unakumbuka? Sasa hayo yote matukio yao pale pale likavuguka na la Mama J, ndo shughuli imekwisha kabisa. Watu wakaona hawa ni watu wa ovyo.
Tusiendelee MZARAMO, huko tusiendelee. Tuende huko tusiendelee.
Tunakumbushana, lazima tukumbushane.
Sasa ndo tuende kwa Mama J.
Tunakumbushana.
Huko tusifike.
Ndo maana nikasema kwa Mama J ndo wakaua kabisa. Kwani nimesema alichosema alichofanya? Kwani Mama J kafanyaje? Nikuulize wewe.
Hakuna, hajafanya chochote.
Walimaliza kabisa. Watu wa ovyo wanafanya mambo ya ovyo.
Augustine Okrah, Okra Magic. Utambulisho jana kwenye utambulisho ambao wao unauita kwenye jeneza.
Ahmada huyo.
Kuwa mchezaji wenu.
Alikuwa Ahmada, si ule wa Ahmada,
Na zile nyimbo za huku huku.
ikawa triple gereji, triple gereji, triple shamba, triple gereji. Sie tulichoka, lakini kuja kupigana pigana na wachezaji wengine, asira kuwa mbele kuliko chochote.
Alikuwa anapigana.
Wao kumuona mwaka jana hapa kamtaka kumpiga mzungu na mzungu.
Ile na Dejan tukajua si Dejan ni mgomvi. Tukajua mzungu ndo mgomvi.
Nyingine vyumbani ilikuwa na unyango, acha na Elasto. Kwa hiyo ina maana ni mtu wa na wale wamekutana wa wote sawa, wao vyo watupo.
Sawa. Bana, tayari mmekwisha kufika kwenye Mapinduzi.
Sisi hatuwezi kukaa hivyo.
Nyinyi mmeanza na 3-1. Wenzenu walianza jana na kishindo cha 5. Tukajua labda tutasogeza maana tumezoea hawa kipiga nyinyi mnalipiza, mambo yanakwenda
Wameanza
na 5.
kipindi cha pili, zingekuwa tano nyingine ziwe 10.
Kwani mpira wa miguu
Walikuwa wanataka kutambulisha jina lao, nani jambo lao na zile, ili kuweka watu sawa, mambo yawe sawa. Haina shida. Bado tunaendelea, si bado anacheza, kesho anacheza tena.
kesho anacheza na Al Hilal.
Basi inshallah tusubirie tano zingine.
Unazisubiri tano zingine. Una hamu nazo eh?
Si wanazo zile. Si wanazo tano bana, basi haya tutaziona. Ndo tutaangalia macho, sisi tuna macho.
Utakuwepo? Utakuwepo kushuhudia?
Kesho sitakuwepo, tarehe 3, kuanzia tarehe 3 na kuja kuweka kambi rasmi.
Leo ulikuja tu kwa ajili ya kumwangalia Karabaka.
Kesho narudi nyumbani mara moja kuja kumwangalia Karabaka na kuja kuiangalia timu yangu inafanya nini, lakini na Wazanzibari na upendo wao wengi walinimisi tokea lini MZARAMO hatumuoni, hatumuoni Dr. Mohamed Hamisi yupo, bwana MZARAMO yuko wapi? Nikasema siwezi kuwakwaza mashabiki wangu, lazima nifike. Si unaona hawa wote hawa mashabiki wangu wa Wazanzibari hawana baya, kwa hiyo lazima wamuone MZARAMO wao yuko wapi, wapate mawili matatu.
MZARAMO, shukrani sana.
Asante sana.